Ndugu zangu, karibuni. Ili kutunza wakati, leo tunakutana hapa, tunataka tuwasikie kutoka kwenu nini kifanyike tuendelee kuikuza sekta ya madini. Nategemea kusikia ushauri, mapendekezo ya nini kifanyike katika uchimbaji wenu, nini tukiboreshe ili uendelee kutoa mchango mkubwa kwenye sekta ya madini. Kwa hiyo nataka tu nichukue fursa hii kuwashukuruni sana, na tumeona kwamba kuna eneo moja ambalo tukisaidia kulifanyia kazi vizuri ina uwezo wa kuongeza tija. Ndio ile ambayo nataka nilijibie sasa, eneo la utafiti. Sasa kwenye utafiti nataka niwaambie hatua ambazo tumezichukua. Cha kwanza, STAMICO walikuja na mashine za kuchoronga, lakini kuchoronga ni hatua ya pili, na ndio maana watu wengi hamzitumii mashine kwa sababu kuchoronga kwenyewe kutakuwa kwa kubahatisha pia, kwa sababu lazima uchoronge sehemu ambako tayari kuna anomalies au magnetic points, ndio itakurahisishia wewe kufanya kazi ya uchorongaji. Sasa tunataka tutengeneze full package ya kwenda kumsaidia mchimbaji mdogo. Jambo la kwanza kubwa ambalo hatuwezi kulikwepa ni utafiti wa jiofizikia ambao una njia nyingi ya kufanya. Kuna kurusha ndege, kuna kurusha drone, lakini kuna hii ambayo tumeizoea ya kawaida ya kutembea na magnetometer mgongoni. Sasa tumeboresha eneo hilo kupitia STAMICO na kupitia GST. Tukiwa Canada nimewapa maelekezo Dr. Mwase na Samaje kuongeza vifaa kwa ajili ya kuongeza eneo hilo la utafiti. GST wananunua drone kubwa ya kisasa hivi sasa ambayo itasaidia kukava eneo kubwa kuliko ilivyo hivi sasa, wanatembea kwa mguu, lakini vile vile na Dr. Mwase na STAMICO wanafanya hivyo. Kwa tutaanza na kitu cha kwanza cha kuruka na cha kutembea ambacho kitatusaidia kutupa viashiria vya miamba. Alafu hatua ya pili itakuwa ndo hatua ya pili ya drilling ya kupitia STAMICO. Kwa mtajikuta mna full package ya katika eneo la utafiti kwa kuanzia. Kwa hicho ndo ambacho tutakifanya hivi sasa na ambacho tutaendelea nacho, kitatusaidia katika baadhi ya maeneo ambayo watu wapo lakini hawana taarifa sahihi na hawajui sehemu ya kuanzia, wanachimba kwa kubahatisha. Lakini la pili, ule mchakato ambao niliusema wa helicopter. Hii helicopter ni kwa ajili ya wachimbaji wadogo, niliwaambia siku zote. GST wamekamilisha taratibu zote. Tupo eneo moja tu ndio ambao tunalimalizia. Eneo moja ndio tumebakiza, eneo la census tukubaliane. Lakini kwa maana ya kumpata nani atafanya hivi, GST wako hatua za mwisho kabisa za kukamilisha ununuzi wa hiyo helicopter. Tutamalizia eneo la census. Sasa hii itakuwa ni full package na itatusaidia sana. Itatusaidia sana kwa sababu itakuwa inatokea serikalini kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Eneo la pili ambalo naomba niliseme na nielewe vizuri. Mwenyekiti umeomba katika kuboresha mapato ya REMAS basi kuwepo kuna usimamizi wa rashi. Sasa katika ile eneo nafikiri mlinisikia nimesema, naomba nirudie, leo mpo viongozi hapa, naomba nirudie. Nimekwisha toa maelekezo kwa katibu mkuu awaandikie RMOs wote nchi nzima habari ya kuanza kuhalalisha watu wakiingia kwenye leseni kuifanya rashi ambayo ipo kwa mujibu wa sheria. Mimi nimesema hivi sasa haipaswi kuendelea. Naifanya hivi makusudi kabisa kwa sababu najua changamoto yenu kubwa, mlikuwa mnasema ya kwamba haya maeneo yapo hayafanyii kazi, ndio maana mnaingia hivi sasa. Ndugu zangu, nataka niwaambie Kitu ambacho labda mtakuwa mjawahi kukisikia na hamtakiamini, lakini mtaona matokeo yake. Nafuta leseni zote zilizopo nchi hii za prospecting license ambazo hazijakidhi masharti ya sheria inavyosema, ambazo ndio nyingi na ndizo ambazo ninyi wengi mnaingia. Sasa mimi nataka niondoe utaratibu huu wa rush. Kama mmenifuatilia vizuri, hamjawahi kuniona kwenye rush yoyote. Mimi siendi kwenye rush. Siendi kwenye rush yoyote. Na mimi sio muumini wa rush kwa sababu haipo kwa mujibu wa sheria. Mtaniuliza kwa nini mnachukua mapato serikali, nitawajibia pia. Lakini mimi sio muumini wa rush. Inatuletea shida na changamoto kubwa sana. Rush nyingi ambazo mlikuwa mnaingia zilikuwa ni leseni za watu. Leo nakwenda kufuta hizi leseni. Na tukifuta hizi leseni, sifuti kwa ajili ya mtu mwingine, nafuta kwa ajili yenu. Nitawapa mfano, sitahitaji jina leseni ile, na leseni na kampuni moja ya watu kutoka nje ya nchi ambao katika orodha ya leseni ambayo nakwenda kwenda kuzifuta na wenyewe walikuwepo. Walifanya mambo yafuatayo. Cha kwanza, walienda kulalamikia kwa balozi wao ambaye anawakilisha hapa nchini kwamba ni kama serikali imetutarget sisi watu wa aina fulani. Lakini cha pili, nilipotuma timu yangu kwenda kukagua, walikuwepo wamo kwenye orodha ya leseni ambazo nitakwenda kuzifuta. Kilichotokea ni kwamba wameingia wachimbaji wadogo, wamevamia kwenye hiyo leseni. Wakati huo huo, kuna watu walikuja kuomba consent ya kwenye eneo hilo hilo. Kwa consent ilipokataliwa, mtu anajenga hoja kwamba inawezekana serikali baada ya kuwa mimi nimekataa kutoa consent, ndio maana hivi sasa wanaamua kufuta leseni yangu. Kwa mnaifanya kazi yangu inakuwa ngumu, kazi ambayo ni kwa ajili yenu ninyi wenyewe. Sasa hiyo leseni ambayo nilikuwa nakwenda kuifuta, watu wameivamia. Lakini mle ndani alitoa taarifa kwamba na kazi nimefanya sijui ya kuchimba mashimo, na mimi nikasema kabla sijakufutia nitawaleta watu wangu watakwenda kuyakagua hayo mashimo. Leo nikienda pale anajitetea kwamba waziri, sehemu ambayo nilikuwa nimechimba mashimo ndio ameingia wachimbaji wako wadogo, unanihukumuje mimi leo juu ya hiyo leseni? Ndio utetezi, na mnaifanya kazi yangu inakuwa ngumu. Mnaifanya kazi yangu inakuwa ngumu, lakini mimi nafuta hizi kwa ajili yenu ndugu zangu. Tumebakiza muda mfupi sana, mtaanza kuyaona haya matunda makubwa kwenye sekta hii. Sitaki mimi muhangaike na rashi, mje mniombe niwaombee consent. Kwanza mimi nataka tu niwaambie kwa wale ambao mmekuja kwangu, katika kazi ambayo siifanye mimi siombi consent. Yaani siwezi kujidhalilisha mimi kwenda kumwomba mtu consent. Akinikatalia nashusha heshima ya ofisi yangu. Yaani kwenda kumwomba kwamba naomba wachimbaji wadogo watoboe hapa, akikataa inashusha heshima ya ofisi yangu. Lakini vile vile nitashindwa kuisimamia sekta. Naomba mnielewe wachimbaji wadogo, ninapotaka kuwapeleka sio kwenye rashi mwenyekiti, itakuwa ni zaidi ya rashi, maeneo yatakuwa ya kwenu haya. Haya maeneo yanakwenda kuwa ya kwenu. Yakienda kuwa ya kwenu, mnisaidie kazi yangu isiwe ngumu. Acheni kafute hizi PL. Acheni kafute, na orodha pale ya PL ziko nyingi, nazifuta zote ndugu zanguni. Yaani katika hili sitania, nazifuta zote, sio PL tu na ML. Waliopewa default notice nimewacha ninyi tu wachimbaji wadogo. Lakini mjue ndio nashuka hapo chini, si ndio? Yaani SML wote ambao wamekiuka masharti wamepewa default notice, ML zimepewa default notice, PL wamepewa default notice. Nataka maeneo yabaki. Kuna watu wametoka nje ya nchi wako kule kanda ya ziwa wanamiliki leseni 80, hawafanyi chochote, kila siku ugomvi na wananchi. Sasa rasilimali hii ya kwenu, mniruhusu tu mfuate utaratibu wangu. Sawa wachimbaji wadogo? Tunakubaliana? Mnafuata utaratibu wangu, si ndio? Niacheni nifanye kazi yangu, si ndio? Haya. Nafikiri tukubaliane hivyo. Mtaona manufaa muda mfupi ujao. Na nimesema hivi, nataka pia niondoe Kila mtu kwenye sekta ya madini awe na uwezo wa kupata leseni bila kumjua waziri, katibu mkuu, PS wala kamishna. Iwe ni haki ya Watanzania, kila mtu aweze kupata leseni. Tumeelewana ndugu zanguni? Ndio. Nataka mambo yabaki hivyo. Kwa hiyo niacheni katika hili, nieleweni katika rush, niacheni katika kufuta pia, mtaona manufaa yake. Inaweza siwe leo, lakini mtaona muda mfupi ujao. Mheshimiwa Mwenyekiti wa dhahabu, mengine yale ya tozo kama alivyosema mwenyekiti kule yanakwenda kugusa eneo lingine, hasa la wenzetu wa mamlaka ya mapato ya taifa na ni TRA. Kwa nitaomba president anafahamu tushafanya mara mbili mara tatu, mimi nitawatengenezea nafasi mwenyewe ya kwenda kukutana kuzungumza, na ndio imekuwa njia rahisi. Lakini cha pili, nitawaombea nafasi maalum this time muingie kwenye kikao cha huwa inaitwaje ile task force, eh? Ni think tank au task force? Ni think tank ya kabla finance bill. Nitaombea nafasi president, naomba mje mmejipanga. Ile hoja aliyosema hapa naibu katibu mkuu ina maana kubwa sana. Nataka mje muisemee wenyewe kwenye think tank ambayo tunakuwepo serikali nzima, tuko pale ndani na FEMATA mtakuwepo this time. Muingie muiambie serikali ya kwamba tuna uwezo wa kuchangia kikubwa, lakini mbona kwenye kilimo excavator hiyo hiyo wanaitreat kama ni capital goods, ikija huku inakuwa jambo tofauti. Kwa hiyo tutajenga hoja pale kwa pamoja, kwa mtapata hiyo nafasi. Nafikiri tumeelewana ndugu zangu.